Kuna ile hali fulani, yaani kwanza kuna hali ya kibiolojia ambapo kuna watu wakiona damu nyingi wengine wanatapika, wengine wanazimia, hiyo nje ya ushirikina, mwingine anaogopa.
Mwingine anaogopa.
Umeona? Sasa mimi kitu ambacho nikikiona kinanichefua sio damu. Mimi damu hata nione jagi zima limetuama. Yaani kusema eti inaweza ikanipelekea nikatapika, sio kweli. Yaani kusema eti inaweza ikanifanya mimi nikatapika, sio kweli. Mimi maji machafu kama yale maji ambayo sio unakuta sufuria imepikia ugali imewekwa maganda ya nyanya, makaroti, mimi kile kitu kinanitapisha.
Lakini sio damu.
Lakini sio damu. Sasa mimi niliangalia kwenye kibakuli changu mimi naona kidole. Bora ningewekewa hata makalio manyama amekatwa katwa hayajulikani hili ni la eneo gani.
Wewe uliwekewa sehemu ya mkono.
Nileka kidole, yani kuna nyama nyingine lakini kuna hiki kisehemu cha kidole kiasi kwamba kidole chenye kucha si unakijua.
Okay.
Nikawaza. Tumekaa pale watu ngapi? Watu 9. Kuna ringi zingine hapo, kuna ringi zingine mpaka wamebaki mtu mmoja. Wengine watu wamelambwa huko.
Watu wamekwisha.
Watu wamekwisha. Wengine yani
Katika hiyo kuchoose wanaangalia nini? Yani labda vigezo gani mpaka mtu anabaki mwingine anaondoka? Ni nyota ama roho ya mtu utayari?
Sikujua, sijui ni nyota, sijui ni nini. Yani alafu wala anakuwa anagundua kwamba wewe uko mbele utazingua. Wewe uko mbele kuna mambo hayataenda. Yani kuna namna fulani hivi, yani sijui ni udhaifu, sijui ni kitu gani wanaangalia. Au kama umekuja hujajikomiti sana.
Yani ile staki nataka unaenda unapelekeshwa.
Aha. Nikashika pua. Kwenye raundi yetu kusema kweli mimi ndo nilikuwa wa kwanza kunywa.
Kunywa.
Kwanza nikashika pua, akasema kinachozingua hapa si damu. Alafu mimi nikawaza hii damu muda unapozidi kwenda inaganda. Maana itatia kichefuchefu kuliko ilivyo sasa hivi mpya mpya hii. Hii kipoa hii itazingua. Itatia mafuta, italeta yani
Itatengeneza udonge fulani.
ehe, ndio itakuja kuwa ngumu kuinywa, bora kuinywa sasa hivi.
Hapana ya moto.
Sasa mimi nahisi kama ndio utu wangu ulikuwa umetoweka haraka kwa sababu nilikuwa mimi sasa mimi si ndio nilikuwa muoga muoga. Lakini mimi nawaambia watu tuzibe pua tunywe, nawaambia kabisa ikizidi kupoa hii.
Yaani unatoa ushauri.
Ehe, natoa ushauri. Nikabana pua nikala. Sasa ile damu yote yani nikasema nikishusha kuja kupandisha hiki kibakuli mara ya pili sitoweza. Maana yake nikikishika hivi kama mtu anapokunywa Pepsi ya baridi.
Ulianza na damu ama ulianza na nyama?
Na nyama nilikuwa sina vibe nazo, kile kidole mimi kishanikata. Sina muda nazo. Kwa hiyo nilivyoshika bakuli hivi nikalirudisha hivi, sasa kilichobaki ni nyama ambazo hazina nini?
Hazina mchuzi.
Hazina mchuzi.
Hazina damu hiyo.
Hazina damu. Sasa zile nyama ndo naziona hivi na vile vidole naviona hivi kabisa hivi vidole.
Nyama mbichi.
Nyama mbichi, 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 nakwambia ukweli nyama mbichi. Watu walikuwa wanatapikiana. Watu walikuwa wanatapikiana vibaya vibaya. Kachukua hivi na vidole, kaingiza mdomoni. Ukiingiza mdomoni hapa kunikuwa kama panafunga. Yaani unaendelea kutafuna tu kumeza, haimezeki.
Haumezi.
Si ushakutana na kitu cha hivyo?
Testi, kama unakumbuka testi ilikuwa ni testi ya namna gani? Unaweza kuielezea vipi?
Kwanza chumvi ni nyingi kwenye ile nyama. Alafu si nikwambiaje? Umeona maini? Maini ushe kuponda ini na mkono ile ambalo limeshachuliwa ile kile kingozi kilaini.
Ya.
Umeona ile ini test unaipata ukibinya hivi kwenye mkono.
Kwenye mkono tu.
Hasa ndo kama tulikuwa tunakula kitu cha hivyo. Au kuna sijui ni nyama ya sehemu gani hivi ukila ile nyama ivutiki na katika kama umekata kitu cha plastiki. Yani
Kuna ugumu ugumu fulani hivi.
ehe, au nundu.
Au mifupa fulani ya kutafunika hivi.
Ehe, lakini kuwa ngumu, laini ile ilikuwa ina chumvi sana. Yaani ina kitu fulani hivi kama chumvi na testi kubwa ilikuwa ni ya damu. Yaani ladha kubwa inayopatikana kwenye ile nyama ni damu. Nikala. Nimeingiza sasa zote mdomoni lakini hazimezeki. Yaani mdomo umekaa hivi natafuna tu lakini hapa kwenye koo.
Na hakuna kutema, hakuna kuacha.
Watu walikuwa wanatapika zinarudi, na yule mtu kasema pale pembeni ukitapika nitakuleta bakuli lingine kama lile. Sasa nikijaribu kufikiria kama ile damu yote nilishakunywa, hizi nyama zikizingua nitakuletewa damu nyingine mpya.
Na nyama mpya.
Ukimeza hazimezeki, yaani hapa hazipiti. Unaelewa? Hizo nyingine nilizichukua hivi lakini kidole kipo pale pale, si kidole nakiona kabisa kinakucha nakiona. Nikatafuna, nikatafuna, nikameza fundo, nikameza fundo, nikahangaika, nikajikaba mimi mwenyewe nikafunga mdomo zisirudi zile.
Nazisikia movement zinavyopita kwenye koo, kikabaki kile kidole. Mimi nafanya ile tukio kwenye raundi yangu, hakuna mtu hata mmoja aliyosogeza mdomo kwenye nini, Kwenye bakuli.
Kwenye bakuli. Yaani wewe ndio unahangaika shujaa.
Mimi ndo nahangaika pale sasa na hilo swala. Nimehangaika, nimehangaika, nikashika kile kidole nikasema hichi kidole kisiakuze mambo. Hichi kidole ni mng'ato chwa chwa kumeza, yaani hiki kisitafunwe sana.
Yaani mambo yasiyo mengi. Na ni kidole chenye kucha. Yaani ulimeza na kucha yake.
Na kweli nilikifanya ngacha ngacha kimoja kikaisha.
Kisha
Sasa nimekaa pale, kinachonitokea sasa ninasikia hali ya kutapika inanisumbua. Nasikia hali ya kutapika inanisumbua, nikaja nikakumbuka hapa chini pana udongo, kikarua hivi linatoka tope. Nikajaza mdomoni ile tope kama ndo la sukutulia ile harufu harufu inatoka na lile tope. Sasa nilipokula ile tope nikasikia Afonso lele alikuwa akasimama akaanza kucheka.
Yaani leo unaenda extra. Yaani sio tu nyama, damu mpaka na udongo.
Yaani silaza ipo mdomoni bado kwenye koo hapa, nikibeua hivi harufu inafanyaje inarudi.
Yaani sije ukatapika ukaletewa tena.
Nikaletewa tena mambo yakarefuka hapa. Hapa shule itakuwa ingine staki.
Ukajiongeza.
Nikajiongeza. Nikakangua tope. Sasa ule tope kama ndo nasukutulia mdomoni. Nikameza lile tope. Nikakaa hivi. Sasa watu wananitamania mie.
Watu wanaona umefaulu.
Watu wanaona watu bakuli limejaa, afu ndo lishaanza kweli kuganda kama nilivyosema. Mtu afikisha hapa inakarudisha. Nakwambia yake pale pembeni na kuja bakuli nyingine. Na ukicheza unaona kama mtoto anavyo, kuna makundi mengine tulikuwa tushaanza kuona, unaona kama mtoto anavyonyesha uji, mtoto hataki, unabanwa pua. Unabanwa pua, si unashindwa kupumua, domo utafungua.
Kwa lazima.
Watu wamenyoshwa kinguvu, watu wamenyoshwa wengine kinguvu. Kwenye pale ule mdada ndo alikuwa mimi nawaambia kwamba formula ni moja, ukishika hivi maliza supu yote. Ukirudisha chini kuja kuipandisha tena utaichifua na ile nyingine. Basi pale kwenye kundi letu kule wakawa wamefanikiwa, hakuna mtu alioshikwa kinguvu. Ile bale ilivyoisha watu wakasimamishwa, tukaambiwa sijui tu nini tusujudu ile kulala, yani ile kwamba unaweka paka kichwa chini, sio kuinama, ile unamsujudia mtu paka unalala chini.
Yaani kama unamwabudia.
Unamwabudu mtu paka unalala chini.
Na ambaye mlikuwa mnamwabudia hamumfahamu.
Hatumfahamu sisi, tunasikia sauti.
Hamkuwahi kumuona.
Na watu wengine wote wanakuhadithia, wanakuambia wapo wengine wanakuambia mimi mwaka wa 10, mwingine mwaka 5, mwingine sijui mwaka ngapi, hawajawahi kumuona.
Kumuona.
Foleni yao ni ya nyuma vile vile. Na siku zinavyozidi kwenda ndo kama sisi tuliokuja tunakaa nyuma yao, wengine wanavyokuja wanakaa nyuma yao, nyuma yao. Waliofanikiwa kumuona ni wale watu walioenda mwanzo miaka ya huko sijui 2000 na ngapi huko, waliowahi kujua hilo swala. Wa mwanzo ndo wako huko mbele mbele.
Mbele.
Na wengine wanakuambia si 1900 sijui 59 sijui 57, kuna watu walikuwa washafanyaje?
Maanake hiyo ni system ambayo ya miaka mingi.
Ni system ya zamani ya miaka mingi. Umeona? Basi tulivyomaliza pale kusujudu, tukaja tukachukuliwa pale, tukawekwa kwenye ule mlango ambao tuliteleza, tukafanyaje? Tukatokeza. Tukapita pale tukotesa. Tulivyopita pale tukatoka kwenye kile kishimo sasa. Tulipotoka kwenye kile kishimo hapakuwa tena eti pana kishimo ambacho sisi tunaonekana tulijia juu, pana njia kabisa. Tukafika pale tulikokaa pana vinani 9, tukakaa pale pana nani 12, tukakaa pale 9. Ile kukaa tu hivi kutamaki, mzee kaja.
Ametokea sasa hapo mzee wakati ule. Sasa ina maana ile swala la mzee kupotea pale, ule ulikuwa ni mpango.
Ule ni mpango. Na pale ule mzee anakuambia kwamba kuna wengine wanakufa pale ambao hawajiongezi kuondoka, wanakufa pale. Njaa inawaua. Kumbe anawaleta mpaka pale, alafu nyie wenyewe kama kweli mmedhamiria mtanyanyuka kujua mnataka kwenda wapi.
Kumbe hata mkekata mwezi mzima.
Hata asingekuja hivyo, asingekuja.
Swala la nyinyi kuinuka na kuanza kutafuta njia ilikuwapo ni njia, lakini lengo lilikuwa ni njia ya kutoka.
Lengo ya kutoka si tuondoke, ule mzee hatumuoni. Lakini kumbe ile kunyanyuka kwenye kile tu kiti ndio namna ya wewe kufanyaje?
Lakini okay, maana yake hakuna option ya kutoka.
Hakuna option ya kutoka. Yaani ukishaingia mle ndani ya lile dude, aiza ukapotee kule, ukapotee kule kwenye kubatizwa. Ukiendelea kukaa pale, hakuna chochote kinachokuja, njaa itakuzidia, kiu kitakupata, unakufa pale pale. Ukishaingia mle, yaani ukishaingia kwenye ile safari ya kuja paka pale kuingia mle, aiza ukafie kule kwenye nini. Kwa sababu tulivyorudi tu pale, ule mzee akaja, mzee alipokuja akaanza kutukumbatia. Chale chale akaanza kumwambia, we mzee muuni, we mbona umetutelekeza sisi?
Akasema singewatelekeza msinge kwa mlivyo. Hasa mambo yenu huko yanaenda kwa mazuri. Kama kawaida nataka viwanja vyangu mimi. Sitaki kitu kingine, nataka viwanja vyangu. Kashupalia. Kasema najua sasa shida yenu ishatimia, nyinyi hamna tena shida na mimi. Tena shida na mimi na nyinyi hamna. Kwa sababu sasa hivi mnajua kabisa mnaweza mka nini. Wale walishawajua, washawaandikisha kule, wakitaka kuwaona muda wowote wanawaita, kuna tatizo. Kwa hiyo mimi tena siwezi yani sitakiwi tena kwa chochote.
Kumbe babu ni kama connector.
Ehe, babu ni kama connector wao, umeona?
Ah, wakala.
Wakala, lakini akisha kufikisha kwenye stage ambayo sisi tulifikishwa, wala wanakutafuta mwenyewe kama kuna lolote kitu. Wanakufuata wenyewe. Sasa hatujui, hatujapeana nao namba, cha kushangaza. Hatujapeana email, lakini wanakuambia kwamba wao wakikutaka wanakupata hivyo Anytime.
wanakupata anytime.
Unaelewa eh? Basi babu akasema sasa mnikatae mnisahau mimi. Hatuambia
babu huko mbele hana ujanja.
Hana ujanja kabisa.
Uwezo wake ni mwisho pale.
Ehe, uwezo wake mwisho mpale. Umeona? Basi akatukupatia kumpatia pale akasema sasa mimi nataka leo nataka niwapeleke sehemu muenjoy. Nataka leo niwapeleke sehemu na gharamia kila kitu mimi.
Babu.
Mshakuwa mabosi zangu, anafurahi. Akasema wengine imekuwa hapo vipi? Akasema hata tukamwambia babu wale wengine, akasema hata msitake kumuuliza habari zao. Nyie mmerudi mashujaa wangu, nataka niwape raha. Nataka niwape raha. Leo tuwarudi nyumbani. Hiyo siku sasa iko ishafika kesho yake kama saa 7 mchana. Kila mtu sasa hapo kwenye kichwa chake ndo anapasuka kichwa kidogo, na alafu tulivyotoka kule ule uwepo wa ujasiri kama umefanyaje umepungua, kwa sababu mimi nilianza kumwaza mama, umeona? Yaani naanza kujikuta hali ya fulani ya kufanyaje, lakini nilivyokuwa naongea pale nilikuwa na ujasiri mkubwa. Ujasiri umebaki, lakini naona kama mdogo, sio kama nilokuwa nao mwanzo. Umeona? Na mwaza waza hivi kama naingia imani. Umeona? Alafu naingia imani watu wengine watakavyojisikia kama mama hivyo hayupo, siku mama hayupo. Na najaribu kuwaza itakuwa kwenye mazingira gani? Najaribu kuwaza, lakini kumbuka wale walituambia kwamba watafanyaje? Watatujulisha kila kitu.
Na hayo mawazo yameanza kutokana baada ya kutoka kule.
Baada ya kutoka kule. Yaani ule babu alivyotupatia pale akasema anaenda kutufanyia, anatupeleka sehemu tupate starehe kubwa, tufanye nini? Sasa pale ndo kama ile nafsi inafanyaje? Inaanza kuwaza. Unaelewa? Basi tukarudi kweli, yule babu akatuongoza tukatokeza nje, tukafika kwenye ile sehemu, tukaanza kutembea zetu. Tulikuwa tukumbuka tumevaa nguo zile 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 nyeusi. Kwa sababu nguo zetu kumbuka kila mtu alivuliwa nguo zake kwa staili ya kufanyaje? Ya kukatwa. Tumevaa zile nguo nyeusi, mzee akasema mnaenda wapi na nguo yenu? Nguo mmewaletea hapa, chagueni. Tumechagua pale nguo hivi na vile, lakini alituletea nguo za kujistiri. Babu hakukumbuka kutuletea sijui suruali sijui nini. Hamna, na alituletea tu viatu. Viatu kwa sababu kule mazingira ya kutembea si hapo kama vile tupo zetu tisa, tumetembea ile safari sasa ikuwa ndefu, tumetembea kama hapa na pale, tumekuta chuma zimetusubiria gari. Kumbe gari kule zinafika vizuri. Sema ndo mtihani kwenda hiyo sehemu, watoka jasho.
Yani, lazima upitie changamoto.
Lazima upitie changamoto kiasi kwamba yani ufike njiani useme narudi.
Yani hakuna pesa nyepesi.
Ehe. Hakuna hela nyepesi. Mtu anakwambia, "Oh, yule ana hela za madawa kazitafute na wewe si nyepesi. Toka nenda kazitafute hela za madawa nyepesi kweli."
Nyepesi. Umeshindwa tu kutembea porini.
Kutembea tu porini, nenda. Huko kwenyewe unaweza ukabaki kabla hata kupata 5,000 ukabatizwa huko ukabaki usirudi. Hivyo vitu vyawezekana. Bora hela ngumu ambayo una uhakika nao kuliko hela ile ambayo hujui siku wala saa kinakupata nini. Basi tukaingia kwenye gari na kwambia watu wana furaha, lakini kama watu wana stress, kila mtu kayakanyaga kanyaga huko, anajua mwenyewe alivyo, Ana agano lake huko ambalo kaliweka.
Ana agano lake.
Lakini tukasema kwanza, hebu tu enjoy the momentum, the rest tutajua vya kufanya.